Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya tukio kubwa ambalo limeweza kuwa gumzo katika nchi ya Tanzania ni kuhusiana na katibu wa kanisa analotokea mchekeshaji nchini Tanzania Masanja Mkandamizaji ama Emmanuel Mgaya. Kwa upande mwingine ifahamike, tumeweza kushuhudia katibu wake katika siku za karibuni aliweza kujinyonga na kufariki. Hii ni mara baada ya kuhusishwa kumtaka kimapenzi mke wa Masanja Mkandamizaji. Fahamike, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Muliro Jumanne amesema uchunguzi wa awali wa polisi kuhusu tukio la katibu wa Masanja Mkandamizaji kujiua na kujinyonga umeonyesha kwamba marehemu na mke wa Masanja hawakuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi. Kamanda Muliro amesema hivi: ni kweli uchunguzi wa awali umeonyesha mawasiliano yanaonyesha huyo marehemu akiwa anaomba, akiwa anataka anaomba mahusiano ya kimapenzi na huyu mtu ambaye inadaiwa ni mke wa Masanja. Ni kweli pia kabla ya tukio mke wa Masanja akiwa na mama mwingine walikwenda nyumbani kwa marehemu kumweleza kwamba yule mke hataki meseji za namna ile na hataki mahusiano na yeye. Ni kweli pia yule mtu alifadhaika baada ya kuelezwa waziwazi kwamba yule ni mke wa mtu na hataki mahusiano naye. Sasa mtiririko wa visa hivyo unatoa nafasi ya kutokuwa na shaka na mazingira ya kifo kile. Bila shaka atakuwa amejinyonga kwa sababu mbalimbali za fikra zake au sababu nyingine yoyote, lakini hata hivyo bado jeshi la polisi haliwezi likaishia kwenye ushahidi wa awali ambao umeonekana. Mwisho huwa ni kufanya uchunguzi wa kitaalamu. Maneno haya amesema Kamanda Muliro mara baada ya kuchunguza kifo cha katibu wa kanisa la Masanja. Lakini mara baada ya yote kuzuka kupitia Masanja Mkandamizaji, naye pia siku ya jana ameweza kuwasili katika nchi ya Tanzania akitokea Marekani ambapo alikuwa na ziara ya kikanisa. Na Masanja alivyowasili katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ameweza kupokelewa na mke wake akiwa amevalia jezi ya Simba Sports Club. Kwa upande mwingine kama inavyoonekana katika video yetu, huyu ni Masanja Mkandamizaji akiwa na mke wake akiwa ametoka kupokelewa airport. Na mara baada ya kupokelewa kwa chini Masanja akaandika hivi: namshukuru Mungu nimefika nyumbani salama, nimepokelewa na PC yangu ya Kisukuma. Tunaendelea na mfungo wa siku 5, kesho ni siku ya pili, tukutane Free Church. Asante watu wangu wa nguvu. Huyo ni Masanja Mkandamizaji mara baada ya kuwasili katika nchi ya Tanzania ameweza kufurahiwa na mke wake, mapokezi yake. Kwa hiyo kwa upande mwingine, yeye kila kitu kipo sawa sawia, anawachia polisi wafanye uchunguzi na bado anajipa moyo konde na kumpenda sana mke wake. Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na tukio hili, nini maoni yako, unalizungumzia vipi? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.
Mwamba.